Umepokeaje taarifa za Simba kumteua Haji Manara pamoja na Zaylissa kuwa wenyekiti wa Simba?
Kwanza zilinishtua, nilisikia tu mtandaoni huko. Yeah.
Kwa hiyo umepokeaje na umeonaje Zaylissa pamoja na Haji Manara kuteuliwa kuwa ndio wenyekiti wa Simba?
Tabii tuzipokee tu hivyo hivyo vizuri, japo tunajua wale walikuwa wachezaji walikuwa Yanga. Sasa kama wameteuliwa Simba, tabii tuzipokee hivyo hivyo, tutaenda nao tu hivyo hivyo.
Na wewe umeipokea vizuri, na kwa mara ya kwanza ulivyosikia mitandaoni ilikuwa fresh?
Kawaida tu.
Kawaida tu. Imekufurahisha ama imekuchukiza?
Somehow good, somehow bad, hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni fresh. Basi sawa, asante.
Nashukuru.
Unasema ni sauti. Mwaka wa?
Watatu.
God have mercy upon us.
Unyama sana. Sasa mwanangu, hivi umezipokeaje taarifa za Simba kwamba Haji Manara ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi pale ya wakurugenzi Simba pamoja na Zaylissa? Wewe umeipokeaje?
Hizo taarifa waga mimi sifuatilii kulingana na niko busy sana na biashara yangu. Na
Hujawahi kusikia popote?
Hapana, sijawahi kusikia isipokuwa tu hii juzi ndo nilikuwa kule ukumbini ni nasikia na naangalia huu mpira wa Simba na Yanga.
Sasa pale kwenye mpira pia walizungumzia kidogo Yanga walishinda.
Walishinda, Yanga walishinda.
Ya, walizungumzia kidogo kuhusiana na Zaylissa pamoja na Haji Manara kuteuliwa kuwa wenyekiti wa Simba pale. Wewe umezipokeaje taarifa kama hizi?
Sio unyama.
Sio unyama.
Sio unyama kabisa.
Kwa nini taarifa hizi hujazipokea kama unyama? Yaani umezipokea kama sio unyama kabisa. Kwa nini?
Kwa sababu Haji Manara ni mtu muhimu sana kwenye klabu ya Yanga. So akitoka pale kuna nguvu inapungua. So ndio maana na akitoka pale inakuta kuna kitu kimepungua sana. Kwa sababu ni mtu wa muhimu sana kwenye klabu ya Yanga sana kabisa.
Kwa hiyo Simba wamelamba dodo
sana mno.
Wamempata mtu wa maana kabisa.
Sana kabisa. Yaani yule ana nguvu kubwa mno. Yes. Mi cha kumshauri aendelee kuchapa kazi na aongeze bidii kwa sababu watu Yanga wanazidi kutoka.
Likram Saidi, na wewe ni mdau sauti hapa.
Ndio.
Unasomea nini?
Sheria mwaka wa kwanza, naingia mwaka wa pili.
Au nyama sana, hongera mwanangu, masomo ya sheria ni ya kukaza.
Amini.
Au sio?
Ndio hivyo tunapambana.
Hivi umezipokeaje taarifa za Simba kwamba Haji Manara ameteuliwa kuwa rais wa Simba pamoja na Zaylissa?
Sizipokea vizuri kwa sababu sasa hivi tunakuelekea michezo sio kama sanaa ya kuigiza. Sasa ikionekana tena Manara ameteuliwa Simba, amepewa cheo Simba, inakuwa sio mpira, sio soka, tunaigiza na mpira upo hivyo, uhitaji hayo mambo. Mi binafsi kama mpenzi wa soka, mshabiki wa mpira, hilo swala siwezi nika comment chochote wala siwezi nika comment kwamba wamefanya vizuri. Ninachojua wamekosea, wamefanya ovyo tu.
Rais wa Yanga amemruhusu jamaa arudi Simba.
Rais wa Yanga hana mamlaka yote Simba. Kwa hiyo hata kama yani in short ni kwamba rais wa Yanga hana contribution yoyote kwa Simba. Yaani yeye aruhusu asiruhusu, mwisho wa siku yeye Haji Manara yeye mwenyewe anafanya hizi timu mbili ziwe kama ndio uwanja wake wa nyumbani, kwamba yeye akijisikia sasa naenda huku, leo naenda huku.
Anawachezea Watanzania.
Anawachezea Watanzania. Ni kitu ambacho yani kwa mtu mwenye akili timamu haki make sense. Si, kwa mimi binafsi sikubaliana na hiko kitu. Sema tu ndo vile nitabaki tu kuwa mshabiki hata kama nita comment wenye maamuzi wapo. Ila tu sio vizuri.
Sio unyama.
Sio unyama.
Unashauri nini kifanyike pale Simba? Jamaa huyu anatoka, anarudishwa tena, sasa hivi amepewa cheo kikubwa kama hicho.
Ushauri kuhusu swala ushauri, mpaka sasa hivi ushatolewa ushauri mwingi sana. Sawa. Na siwezi nikalaumu kwamba labda uongozi ufanye hivi na hivi. Uongozi nao ni karama ya mtu, unajua.
Sasa.
Kwa hiyo hapo wenyewe waliokopo katika huo uongozi Wanajua wapi panakovuja. Takriban misimu mitatu saizi Simba performance mbovu. Umeelewa? Saizi ndo wapo kwenye kuijenga timu. Wao viongozi kuanzia hiyo misimu mitatu nyuma waliokuwa na haso mpaka sasa hivi, naamini washajua wapi panavuja. Wao wenyewe ndio kwa kurekebisha kwamba inabidi turekebishe hapa na hapa na hapa basi.
Poa, mambo.
Kama kawa.
Fresh.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Husna.
Husna. Husna ni mwenyeji wa Mwanza. Hebu nipe sifa tatu za wasichana wa Mwanza.
Tatu, warembo, wasafi, pia wacheshi.
Sawa sawa. Umesikia taarifa kwamba Haji Manara ameteuliwa kuwa rais wa Simba. Wewe umezipokeaje taarifa hizo?
Sijapenda. Sijapenda.
Kwa nini hujapenda?
Kwa nini asieni asitulie timu moja? Kwa nini mara Simba mara Yanga, eleweke? Hivyo.
Kwa hiyo sio unyama.
Sijapenda.
Wewe unashauri nini kifanyike?
No comment hapo.
Atimuliwe au abaki tu?
Atimuliwe tu.
Arudi kwenye mapenzi yake na Zaylissa.
Ndio. Maana mpira umemshinda.
Mpira umemshinda Haji Manara. Anazingua
sana.
Kwa mara ya kwanza hizi taarifa ulizisikia wapi?
God have mercy upon us.
Nahisi Insta.
Instagram eh? Hivi aliposti mwenyewe?
Nahisi.
Na Simba nao si walimkaribisha wakaposti pale rais mpya wa Simba?
Ndio.
Haji Manara. Kwa hiyo fresh.
Lakini sijapenda, yani sijapenda alichokifanya. Hana msimamo.
Hana msimamo.
Sasa hivi ukiangalia ni chuo hakijafunguliwa, kwa hiyo watu hawauzi miogo.
Kwa hiyo nyinyi mnateseka sana.
Mimi siwezi kuteseka kwa sababu situmiagi, yani sitegemeagi miogo.
Unakulaga nini wewe? Baga.
Hamna.
Biriani.
Hata ugali na yenyewe pia ni chakula.
Lakini miogo ndio favorite kwa huku chuo.
Watu hata ukiangalia hata biashara kubwa sana watu miogo, kwa sababu wanajua asubuhi watu wanakula miogo, mchana watu wanakula miogo na usiku watu wanakula miogo. Kwa watu wengi biashara kubwa ni miogo.
Miogo haipatikani sasa.
Kwa sababu chuo hakijafunguliwa ndo maana hamna miogo, hawapiki. Sasa watapika watamuuzia nani wakati watu ni wachache?
Unaishauri nini serikali kuhusiana na kukosekana kwa miogo?
Jamani, sasa kukosekana kwa miogo na kwenye ni shauri serikali. Hapana, yaani sio ni shauri serikali.
Iombe sasa serikali. Nyie wanafunzi hapa wa chuo mnakosa miogo kwa wakati kwa sababu chuo hakijafunguliwa, miogo haipatikani.
Sasa hayo maswali kwa kweli wangeuliza wanaonuaga miogo.
Okay, sawa. Kuna taarifa bana, Haji Manara ameteuliwa kuwa rais wa Simba. Wewe umepokeaje kama shabiki?
Kakangu, mimi sijui mpira hapo unavyoniona wala sifuatiliagi mpira.
Sawa, ndo nakutaarifu sasa Haji Manara amechaguliwa.
Mimi sio shabiki sasa, mimi sijui yani hapo kwanza hiyo taarifa yenyewe ndo nasikia na wewe. Hata mpira wenyewe sifuatiliagi.
Kwa hiyo
Hata wao wachezaji siwajui.
Kabisa.
Hata
Mwamnyeto mjui.
Mimi siwajui bwana, siwajui hao.
Alikamwe.
Wote simjui.
Alikamwe mjui? Kabisa.
Sifuatiliagi mpira sasa nitamjuaje?
Ila miogo unaijua.
Najua viporo vya ubobo sio miogo.
Wewe ni Simba?
Simba damu damu.
Kabisa.
Umo yani.
Sawa, swali langu la kizushi sana. Umepokeaje taarifa za Simba kwamba wamemteua Haji Manara kuwa rais wa Simba?
Manara? Hii mbona mpya?
Ndio nakutaarifu hapa.
Hai mpya. Rais wa Simba Manara? Hiyo ngumu.
Kwa nini ngumu sasa na ndo taarifa na kujuza?
Sasa ule si ingia toka. Ingia toka ile ngumu sana kumwamini tena, umeelewa? Kwenye moja na mbili ni ngumu sana kumpa cheo mtu kama yule, eleweki. Hivyo yani.
Kwa hiyo nyie kama mashabiki mna kipi cha kusema?
Kitu cha kusema? Hapana, mwana hafai. Mwana nuksi.
Misimu mitatu hii mnashuka Simba, yeye amekuja sasa anataka kuinua kama zamani.
Hawezi akainua. Timu tu yenyewe kwanza yani ipo, yani bado dhaifu la hali sasa atakachoinua ni nini? Hamna kitu.
Manara hafanyi kitu chochote.
Kwa hiyo achane naye.
Achane naye.
Wewe mwanangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Wewe kwa upande wako umepokeaje taarifa za Haji Manara kuteuliwa kuwa rais wa Simba?
Hiyo taarifa sina, na kwa kweli hiyo taarifa haipo. Kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga, najua Manara yupo Yanga.
Fino underscore, hongera sana mwanangu kwa mishemishe.
Shukrani sana.
Umepokeaje taarifa za Simba kumteua Haji Manara kuwa rais wa Simba?
God have mercy upon us.
Taarifa kama nimeshtuka kidogo baada ya kuona ni mtu ambaye alikuwa anawapondea alafu baadaye anakuja kama kuteuliwa vile. Ni kitu ambacho kama kinashangaza kwa upande mwingine, lakini yote kwa yote wanasema mpira ni kamari. Kwa hiyo hapa ni kama wanacheza bado ile kamari ambayo inachezwa, Haji Manara anaendelea kucheza kwenye hizi timu mbili pinzani, huku na upande wa pili na kwa upande wa Simba na wa Yanga. Ukichukulia kwa binadamu, kwa yale aliyokuwa anaongea Haji Manara wakati ameondoka Simba, utahisi kabisa huyu jamaa kuna kitu ana, yani yupo kwa maslahi zaidi. Hayupo kisoka, yupo kwa maslahi.
Kwa mara ya kwanza hizi taarifa ulizisikia wapi?
Nimeziona tu mtandaoni.
Kwa hiyo ni kama jamaa anafanya unafiki, anawachezea, anaenda huku anarudi huku.
Yeah, of course.